Sogeni hapa, kule nyuma vutikeni. Ma CCM yatakuja kupiga picha kule, wakipiga picha ipige hapa, alafu hapa kati, hapa nyuma sogeni hapa. Oya masela kule, njooni katikati basi hapa nipate mzuka. Njooni, njooni, njooni huko, njooni huko. Oya huko. Hapa kama sio kiongozi njoo. Unakaa kwenye hii sio send off, njoo huko bwana. Habari hiyo. Hivyo ipo sawa sawa. Makamu sasa hapa ukija mambo yatakuwa sawa sawa. Huko sawa. Njooni, njooni masela wangu, njooni. Njooni tumchane mama hapa mistari. Mama anaupiga mwingi. Mama, mama, hapo sikini. Si mnasikia hizo mbwembwe? Hii pause. Bukoba leo ni siku yetu ya tatu toka tumeingia Kagera. Nataka niwahakikishie sijaona CCM mkoa huu. Sijaona. Haipo. Ila kitu kimenishangaza. Mimi dada yangu ameolewa Kagera. Kwa nimekuja mara nyingi na mikutano hapa. Na makamu mwenyekiti, miaka ya nyuma mimi nilikuwa nauza apples hapa kwa wazungu hapa. Kwa hiyo napajua jua hapa. Kwa Wahindi madukani huko. Sikiliza Kagera. Mkoa wenu ni kati ya mikoa minne maskini au mitano Tanzania. Nimepita Muleba, Biharamulo, napajua Ngara, Kyerwa. Mmezungukwa na maji, mna kahawa, mna samaki, mnaweza mkalima vanila, alizeti, mna ndizi, alafu mnaongoza kwa umaskini. Alafu nyie ndo watu mnajifanyaga mkiongea Kiswahili mnachanganya na Kiingereza. Wakati na sijui kwa nini nilisahau takwimu. Tukiwa hapo Chief Karumna naongea na mimi nikakumbuka nilishawahi kusoma mahali. Unajiuliza Kagera inakuwaje maskini? Umepita kwenye mabonde huko kama chumu, una kahawa. Baada ya mafuta katika soko la dunia, mafuta zao bidhaa namba 2 inayoongoza kwa kuuzwa kwenye soko la dunia ni kahawa, na 70% ya kahawa ya Tanzania inatoka Kagera. Alafu Kagera inaongoza kwa umaskini. Alafu kuna boya katikati yenu ana huu mji, hata kama mngekuwa hamna kahawa, visiwa mlivyonavyo, bei mlizonavyo kama Kemondo, Muleba imezungukwa na maji, ina mountain top nzuri, ungefanya utalii wa maji safi na fishing tourism hapa, vijana usingeona barabarani wanaendesha bodaboda. Mnaendesha bodaboda kwa sababu tunaongoza wapumbavu.
Sasa hivi tunalipia 500 kwa wiki.
Hivyo na bado nataka mkamuliwe ili mpate akili. Tukipiga pipo ziitike sawa sawa. Sasa sikiliza Bukoba, sikiliza. Mnafahamu chama chetu kiko kwenye kitu kinaitwa no reforms no election. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnyika amekuwa mbunge, Dr. Slaa amekuwa mbunge, Heche amekuwa mbunge. Najua maana ya kuwa mbunge ni nini.
Nimekosa kuuawa mara tatu, nimekwenda mahakamani mara nyingi. Ubunge ingekuwa ni kazi yenye hadhi, nisingeenda polisi, nisingeenda jela. Ubunge tunaotafuta sasa, ama jambo tunalotafuta sasa ni usawa kwa watu wote. Nisiwe mbunge, lakini mjukuu wangu aseme kulikuwepo na wazazi makini walipigania nchi yetu. Watoto hawa vipi? Unajua mtoto huyu vipi? Mbona ashikiki, hashughuliki, mtoto sio riziki. Mnajua wimbo?
Hawa vipi hawa? Vipi?
Nilipaswa nianze nao maboya kwa sababu hii kazi sio rahisi. Tunatembea barabarani usiku kucha, tunaishi kwa mashaka. Unaona kila aliyepanda hapa anamsema rais, anamsema IGP, anamsema mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ugomvi wetu sisi hatupigani nao maskari wadogo, tunapigana na baba zao na hatuogopi kwa ajili yenu nyie. Sasa narudi kwenu nyie wananchi, napiga piga makofi, mjipigie na nyie makofi nikiwachana mistari. Nyie mnafanya maisha ya nchi yanakuwa mabaya. Tumeibiwaje kura vitongoji vyote? Tumeibiwaje kura mitaa yote? Tumeibiwaje kura vijiji vyote? Ni kwa sababu ya uoga. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. Nyie mnasababisha maisha yetu yanakuwa magumu. Na mnatuliza, oh Mheshimiwa Lema, nyie Chadema mnafanyaje? Tuko nyuma yenu, usikae nyuma yangu.
Nyuma yangu unafanya nini wewe? Tukae mbele wote tutafuta nchi salama. Kuna wanaume hapa wanasikiliza mikutano kuu. Mama, kama mme wako
Anasikilizia mkutano nyuma ya kanisa, anamwogopa mtendaji, anamwogopa OCD, anamwogopa DC. Ukienda nyumbani mpe kanga.
Nchi hii inaumizwa na uoga. Uoga.
Uoga. Lissu yuko mahakamani jela kwa kosa la kuonewa. Ameonewa kabisa, amekamatwa Mbinga, tulikuwa naye. Wamepiga mabomu mengi polisi. Mimi vijana wa Mbinga wakanibeba wakanikimbiza. Nikajua Mungu wangu hapa ndo nimetekwa hapa mimi leo.
Lissu juzi alikuwa anaanza mgomo
wa chakula. Lissu ni kilema, kapigwa risasi nyingi, amechanwa tumbo mara 25. Amelazwa hospitali miaka 4. Amekuja ana mguu mmoja mfupi, amejaa chuma kila mahali, akipita airport analia, utafikiri amebeba reli. Lakini bado amekuja anachechemea,
anapigania mabadiliko. Kapigwa risasi,
ametibiwa miaka 4, amerudi anaendelea. Alafu juzi yuko magereza, kesi yake inachezewa, anaona nje huku wananchi amchukue hatua, anatangaza kwamba taanza mgomo wa kutokula. Maana yake ni kwamba bora nife kuliko niendelee hivi. Wananchi mmesikia? Mmebaki nje, wala msijali, kazi yenu kushangilia mpira Simba na Yanga. Nani karoga nchi? Nani karoga? Kwamba nchi hii ushabiki wa Simba na Yanga una maana kubwa kuliko ushabiki wa maisha yenu. Leo Bukoba hapo hospitali anaweza akafa mgonjwa kwa uzembe wa madaktari, hamtapiga kelele. Lakini mama akinunua goli la Simba mnakaa kijiweni kujadili mama, mama, mama yenu huyo. Nyie ndio mnatuletea usiku. Nyie. Leo nimemwambia katibu mkuu. Naomba katibu mkuu, mna wasiwasi. Kuna chakula tunakula wa Tanzania ambacho kimefanya tumekuwa maduanzi. Haiwezekani. Polisi hawa mishahara yao kwa mwaka, huyu aliyekuja kunilinda mimi hapa, mshahara wake kwa mwaka hujai milioni 8. Wanaishi maisha magumu, wanateswa, lakini tumenyimwa viwanja mjini, tumeletwa huku eti kwa sababu tusipate nyomi. Na hii hapa nyomi sasa.
Job is a noble work. Kazi yenu ni kazi ya thamani ya utukufu. Lindeni wa utukufu kwa kukataa amri za kipuzi. Tuangalia kama majambazi wakati tunapigania mishahara yenu. Mnatuangalia kama wahalifu wakati tunapigania maslahi na ustawi wa nchi hii. Sasa
Watu wa Kagera,
watu wa Kagera, naomba mnisikize
sikiza kwa makini sana.
kwa makini sana. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Naomba ule mzigo wangu, naomba watu watano nimalizie. Sasa hapo mtaonaje?
Sasa hapo mtaonaje? Mama watapanda, wataweza?
Mama watapanda, wataweza? Watu watano.
Watu watano.
Angalia msije mkaniangushie huko ukweni.
Angalia msije mkaniangushie huko ukweni. Naomba kamanda njoo. Watu watano ingia. Hapa watu watano. Na mama mmoja, mama na bomba, mama
Mmoja anaweza kapanda hapa. Wewe njoo, njoo kamanda. Njoo watu sita, njooni hapa. Sasa hapa watu hawataona ama wasogee. Pandeni juu. Bwana, hii ngoma iko sawa sawa? Tusianze drama. Simama. Simama nyuma ya huyu. Banana banana, usimsogelee sana dada huyu.
sogelee sana dada huyo. Ndugu zangu, kwa nini tunasema tume huru ya uchaguzi ni muhimu? Sikiliza. No. Vai kitambaa. Basi wewe ni mfano, tunajua wewe upendi hii, hata mimi siyapendi haya kabisa. Ni pepo baba, katika jina la Yesu nakemea. Haya baba. Ndugu zangu, huyu ni Rais Samia. Sikilizeni kwa makini. Huyu ni nani? Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Si ndio? Huyu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Usinipe kofia hiyo bwana. Siwezi kuivaa.
Huyu no, ni mfano kama. Naomba kofia.
Mimi nimeokoka, siwezi kuivaa kofia. Niliapa.
Basi shuka, shuka. Kama huwezi kuivaa shuka. Njoo kama. Huyu Samia anamteua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Huyu kaa nyuma. Mheshimiwa Rais, sogea mbele kidogo. Naomba kofia. Alafu huyu Samia ambaye ni mgombea wa CCM, mwenyekiti wa CCM, amiri jeshi mkuu, anamteua mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sogea. Alafu huyu Samia, naomba kofia, anamteua, naomba mtu mmoja. Tafadhali, hebu njoo nifuate mfano. Acheni mizaa, hebu njoo. Njoo. Anamteua
Mkuu wa wilaya ya Bukoba mjini huyu hapa, ambaye
huyu mkuu wa wilaya kwa katiba ya CCM ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Si ndio?
Naomba kofia. Huyu Samia anamteua, naomba mtu mmoja. Njoo panda mara moja kama. Panda, panda mara moja. Panda mara moja. Anamteua mkurugenzi wa halmashauri
ya manispaa Bukoba, huyu hapa. Alafu naomba ibaki moja. Huyu Samia yuko hapa. Huyu ni mtendaji, yuko nyuma ya mkurugenzi. Hawa wote hawa ndio wanaosimamia uchaguzi.
Tunamwambia rais, mama, wewe umeupiga mwingi, si umejenga mabarabara, si hakuna kama mama? Basi mama, hii timu ni ya kwako, tunataka
tubadilishe mfumo wa uchaguzi. Simba na Yanga ikicheza, refa sio Manara, mama ananuna, anamkamata Lissu. Sasa nauliza Kagera, kwa tume hii
hapa kuna mechi ya nani? Kuna mechi ya nani? Asante Mheshimiwa Rais, nirudisheni vitendea kazi vyangu, shukeni chini.
Rushe huko.
Mmeelewa? Sasa sisi tunasema hii sio tume sasa. Na
Iko hivi, iko hivi. Wengine watakuja ku expand katika masuala muhimu. Sasa iko hivi. Iko hivi. Kwanza Bukoba, Samia Suluhu sio mama yenu. Ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa nini?
Wa Tanzania. Nimeshikashika hapa nafikiri.
Sikiliza, msidharau mtu aliyetengeneza mkakati wa Samia kuitwa mama. Kama kuna mtu na mheshimu katika siasa za CCM ni alianza mama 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 mama. Si mnajua anachosema?
Samia sio mama yenu.
Samia ni rais wa Jamhuri ya Lema, unajua mama ana shida na wewe, alifanya mpaka mkarudi. Usimseme mama. Hapo basi mseme mama, unaona kama ni mama yako. Samia sio mama yangu, Samia sio mama yako, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atakemewa hakikosewa, atapongezwa hakifanya vyema, ataonywa hakikosea, kwa sababu yeye ni mtumishi wetu na sio bosi wetu. Sijui kama umeelewa. Sasa namalizia kwa kumwita MNYIKA. Kuna minong'ono inaendelea. Sasa Mheshimiwa Lema, wewe kama ni jasiri hivyo, mbona ulitoroka ukakimbilia Kanada, Bukoba? Mimi nilisikia sauti ya Bwana, Lema, mchukue mama na mtoto uende mpaka nchi ile nitakayokuonyesha, ukae huko mpaka nitakapokuita. Wewe ukisikia hivyo unafanyaje?
Muhammad mwenyewe, Mtume Muhammad
Muhammad mwenyewe aliendaga Madina, sio? Yesu mwenyewe Yusufu alisikia sauti kipindi cha Herode, Yusufu, chukue Maria na mtoto uende mpaka nchi. Yusufu akachukua Yesu akaingia mitini. Na mimi ndugu zangu nilisoma ramani ya kukata shingo nikaingia mitini. Nimekaa kule miaka kadhaa, sauti ikanijia, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako yupo tena, yuko Chato. Sasa unaweza ukarudi.
Mheshimiwa Katibu, karibu sana Mheshimiwa Katibu, karibu sana.
Peoples.
Peoples. Mheshimiwa Lema, asante sana.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama, Mheshimiwa John Heche, kwa heshima ya muda, waheshimiwa viongozi wote, niheshimu nafasi zenu. Nitaomba nizungumze mambo kadhaa hapa Kagera, na ikifika saa 12:30 kamili nionyeshwe ishara tu, nishuke jukwaani nimlete Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Tumekubaliana ataingia hapa kuzungumza kuanzia saa 12:30, 11:30, kuanzia 11:30. Kwa mimi nitazungumza dakika
chache mpaka saa 11:30.
La kwanza, nimemsikia Waziri Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Utumishi, Utawala Bora, akiwa kwenye mkutano wa mawakili akizungumza kama vile anawashangaa wanaotaka
reforms za kikatiba na kisheria kabla ya uchaguzi,
akionyesha kwamba muda uliopo sasa mpaka uchaguzi mkuu hauwezi kuwezesha hizo reforms kutokea. Kwa hiyo anawashangaa mawakili wanaozungumza kwenye mkutano na mawakili, na anawashangaa
na wadau wengine walikuwa wapi kama vile wamechelewa.
Nikasema kama huyu ndio waziri wa serikali ya Rais Samia, basi tuna shida kubwa sana katika taifa letu. Na nasema hivyo kwa sababu Waziri Simbachawene kabla hajawa waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora,
alikuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, na kabla yake alikuwepo Jenista Mhagama.
Hawa ni mawaziri wawili ambao baada ya kukutana na Rais Ikulu Chamwino mwezi Mei mwaka 2022, mimi nilikwenda
Ikulu
Mheshimiwa Heche alikwenda Ikulu wakati huo, tuliongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wetu wakati huo Mheshimiwa Mbowe, tukakutana na Rais Ikulu Chamwino, tukamweleza kwamba kwa yale yaliyotokea katika chaguzi za 2019, uchaguzi wa 2020, hatuko tayari chaguzi zinazofuatia kufanyika bila kuwepo mabadiliko ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Na tulipeleka hoja 11, lakini hoja mbili ziligusa masuala yanayohusiana na uchaguzi. Moja, tukamwambia rais, tunazungumza naye kwamba mwaka huu wa 2022 tuanzishe, tuendeleze mchakato wa katiba mpya uliokwama mwaka 2014 ili kabla ya chaguzi za 2024 na 2025 kuwepo na katiba mpya. Na tukawasilisha mapendekezo. Mchakato unaweza kuamuliwaje? Ratiba ya kuukwamua inaweza iweje ili katiba ipatikane kabla ya uchaguzi, ili katiba ishughulike vile vile na matatizo ya kiuchaguzi. Lakini tukawaambia iwapo mchakato wa katiba mpya ukielekea kuchukua muda mrefu zaidi, ni lazima tuanze kwa haraka na marekebisho na mabadiliko ya katiba kwenye maeneo yanayohusu uchaguzi, tukayaainisha. Rais akakiri wakati huo kwamba chaguzi za 2020, 2019 zilikuwa na matatizo makubwa. Rais akasema anaunda timu ya mazungumzo, upande mmoja Chadema, upande mwingine CCM na serikali wanaunda timu yao. Sisi timu yetu ikaundwa ikiongozwa na mwenyekiti Mbowe, mimi nilikuwa mjumbe, mheshimiwa na timu ya CCM ikiongozwa na Kinana, kila timu ikiwa na watu watano. Ndani ya ile timu wawakilishi wa serikali, awamu ya kwanza alikuwa waziri Jenista Mhagama akiwa waziri wa ofisi ya waziri mkuu. Walipofanya mabadiliko ya baraza la mawaziri, Simbachawene akaingia ofisi hiyo. Awamu ya pili Simbachawene tukakaa naye kwenye mazungumzo. Kwa Simbachawene anaposema leo kwamba watu wamechelewa kuzungumza masuala ya mabadiliko na marekebisho ya katiba, reforms, kuwezesha uchaguzi huru na haki, anasema uongo mbele ya umma, na anataka kuhalalisha na anataka kuwadanganya viongozi wa dini waliosimamia na Chadema kwenye no reform no election. Anataka kuidanganya bunge la Ulaya, anataka kuwadanganya mawakili, anataka kuwadanganya wananchi. CCM iliamua kabisa, tuliyejadiliana kwa kina, hoja kwa hoja, tuliwaambia matatizo ya kiuchaguzi kwenye nchi yetu ni matokeo ya matatizo ya kwenye katiba ya mwaka 77. Tukawaambia ibara kwa ibara mapungufu yanayoathiri uchaguzi. Ibara matokeo hawezi kupingwa mahakamani. Tukasema ibara hiyo irekebishwe ili tuwe na haki ya kupinga matokeo ya urais mahakamani. Tukaenda mbele zaidi. Ibara ya 74(1) inatamka juu ya muundo wa tume, ndio hiyo ambayo inafanya mwenyekiti anateuliwa na rais, wajumbe wanateuliwa na rais. Ndio hiyo inayofanya mpaka leo tume hii, pamoja na kuwa wametunga sheria wanayoita eti ni sheria ya tume huru ya uchaguzi, bado mwenyekiti wa tume ni yule yule Mwambegele aliyeshiriki kwenye uharibifu wa chaguzi ndogo, mkurugenzi wa uchaguzi, kwa sababu katiba inatamka mkurugenzi anateuliwa na rais, na sheria mpya walioitunga Aliyopo sasa hivi anaitwa Ramadhani Kailima, ndio mkurugenzi yule yule. Mwaka 2015 alikuwa mkurugenzi wa tume, wakati mgombea urais wa Chadema akiwa marehemu Lowassa akashiriki kwenye wizi wa kura. Leo ndio mkurugenzi wa inayoitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Tume hiyo
Ndio maana ina wajumbe kama Ramadhani Mapuri mpaka leo, aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM, nafasi kama ya Amos Makalla ni mjumbe wa tume. Tukawaambia tunahitaji tume huru kwa kurekebisha katiba ibara
71 74(1), tukawapa iweje. Tukasema mamlaka ya rais ya kuondoa wajumbe wa tume iliyoko ibara 74(5) yaondolewe. Kinga dhidi ya tume kushtakiwa kwenye hatua yoyote ya uchaguzi iliyoko ibara ya 74(12) ya katiba iondolewe. Tuwe huru kuishtaki tume ikiengua wagombea, ikizuia kampeni. Tume imelindwa kufanya wizi wa kura kwenye uchaguzi. Tukasema tuanzie kwenye katiba ibara 74(10) ambayo inaitamka kwamba wasimamizi wa uchaguzi ngazi zote watakuwa ni watumishi wa umma. Ndio ibara ambayo imefanya ibara zote hizi. Dr. Slaa amerejea nilipokwenda kwenye kamati ya Bunge, tuliposhindwana mazungumzo ya maridhiano yalivyokwama mwaka 2023, tukaamua mapambano
yahamie bungeni na njia nyingine. Kaenda mbele ya kamati ya Bunge wakati wa kujadili miswada hiyo ya sheria
ya mwaka 2024, hoja zote hizi tukawapelekea kipengele kwa kipengele mabadiliko yanayotakiwa, wakakataa yote. Na mbele ya kamati ya Bunge walizuia hata nisizungumze hizi hoja za kikatiba. Haya yote wameyafanya, sio kwamba Simbachawene hajui, sio kwamba Rais Samia hajui. Haya yote wameyafanya kwa makusudi, kwa sababu walishajiandaa kuiba uchaguzi, na ushahidi umeonekana kwenye serikali za mitaa tarehe 27 Novemba 2024.
Sasa baada ya hiyo, sisi tumewaambia
haiwezekani tena kwenda kwenye uchaguzi mwingine. Kama wanatoa kisingizio cha muda, sisi tuko tayari uchaguzi uahirishwe, usogezwe mbele. Kwanza turekebishe katiba, turekebishe sheria, turekebishe kanuni,
tupate uchaguzi huru na haki. Wananchi mnaunga mkono uchaguzi usogezwe mbele ili kwanza tupate tume huru ya uchaguzi, marekebisho ya katiba, kanuni huru za uchaguzi. Vidole viwili juu, vidole viwili juu. Wapiga picha, huu ni ushahidi wa watu. Rais Samia, idara ya usalama, watu wako tayari hata uchaguzi usogezwe mbele, ili mradi kwanza marekebisho yafanyike, tuwe na uchaguzi una haki. Asanteni sana.
Sasa nikamsikia Amos Makalla. Amos Makalla anamjibu Mzee Warioba aliyesema juu ya haja ya kufanyika kwa hatua zitakazowezesha kuwa na uchaguzi huru na haki.
Na Mzee Warioba akaenda mbele zaidi
akatamka kwamba CCM na Chadema na serikali wakae kutatua mgogoro unaoendelea kuhusu uchaguzi. Sasa mzee yule anaye na Chadema, kwa sababu sisi na Chadema tunakutana tunazungumza,
na akasema kwamba tunakutana tunazungumza kwenye vikao vya TCD, na akasema kwamba vikao hivyo vikikaa
mwenyekiti Lissu anakuwa mwenyekiti kwa sababu ni mwenyekiti wa TCD, alafu Wasira anakuwa pembeni amekuja kuiwakilisha CCM. Sasa kwa sababu amelisema hadharani, nataka kusema kwamba Amos Makalla ni muongo. Toka mwenyekiti Lissu aingizwe gerezani, tuliweka msimamo sisi kama viongozi, na Mheshimiwa Lissu naye hili nalo ana salamu zake kwetu vile vile.
Sisi tuliweka msimamo na yeye Mheshimiwa Lissu akaweka msimamo kwamba hatutashiriki vikao vyovyote hivyo vya CCD mpaka mwenyekiti wetu atolewe gerezani.
Baada ya hapo waliita kikao, hatukwenda. Wakiita kikao kingine, hatutakwenda.
Na rai yangu kwa kweli kwa Rais Samia, kwa sababu najua vyombo vya habari, vyombo vya idara ya usalama, polisi wanaorekodi, mtampelekea hizi salamu, kwa sababu alipoingia alionyesha matumaini kidogo, akayapoteza hayo matumaini alipomweka mwenyekiti Mbowe gerezani kwa kesi ya ugaidi. Alipomtoa akaonyesha matumaini mengine kidogo ya mazungumzo, akajinasifu kwa falsafa ya 4R, si ndio? Sijui maliziano, si ujenzi na kadhalika. Sasa dini ya Kiislamu ina sura fulani
Inamhusu mtu anaitwa mnafiki, kwamba ana sura na sifa kadhaa.
Akisema anasema uongo, akiahidi atekelezi, akiaminiwa anafanya hiana.
Kama Rais Samia sio mnafiki, atakuwa anajua kwamba yeye
na mfumo wa idara ya usalama wa taifa ndio wameingiza nchi hii kwenye mgogoro huu unaoendelea. Kama sio mnafiki, yeye ndio anapaswa kujitokeza kuzungumza na taifa, kwa sababu miswada ya marekebisho ya katiba, miswada ya marekebisho ya sheria inapelekwa bungeni na baraza la mawaziri, rais akiwa mwenyekiti. Yeye kabla bunge halijavunjwa tarehe 27 mwezi Juni, yeye apeleke bungeni miswada ya marekebisho ili Tanzania ipate uchaguzi huru na haki. Sasa jitihada
zozote za kuua ajenda ya no reform no election
kwa mbinu dhalimu na dhaifu hazitashindwa. Baada ya Chadema kupitia kamati kuu, baraza kuu na mkutano mkuu wa tarehe 21 mwezi Januari mwaka 2025, na baada ya mkutano huo kamati kuu mpya na uongozi mpya ulipokutana kuanzia tarehe 31 Januari mpaka tarehe 4 Februari kuweka mpango wa utekelezaji wa ajenda ya no reform no election, utawala chini ya Rais Samia umeamua kutumia mbinu zifuatazo kuvuruga ajenda ya no reform no election. Nitataja chache kwa sababu ya muda. Mosi, wameamua kumweka mwenyekiti ndani na kumbambikizia kesi ya uongo ya uhaini, na walitarajia kwamba wakishamweka mwenyekiti ndani, sisi Chadema tutabaki na kazi moja tu ya kumlilia mwenyekiti atoke, mwenyekiti atoke, mwenyekiti atoke. Sisi kama viongozi wakuu tulikaa, sisi tuliconsult na mwenyekiti Lissu, na yeye akatuambia namna bora ya pamoja, na tukakubaliana lazima tuendelee kusonga mbele na mikutano ya no reform no election na
mapambano ya no reform no election. Ili lengo lao na kufikiri kwamba kwa kumweka ndani mwenyekiti Lissu
tutaacha ajenda ya no reform no election, tutahangaika tu na free Lissu, free Lissu, Lissu sio mhaini, tutayafanya yote. Kwa hiyo ya kwanza itashindwa. Tutapambana mahakamani, tutapambana kwenye mikutano mpaka kieleweke.
Pili,
Rais Samia kupitia watu wake wa karibu na Waliokuwa viongozi wetu, mmoja waliokuwa viongozi wetu na mwenzake mwingine, nitawataja kwa majina, wakaenda kumrubuni aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar, anaitwa Saisi Isa Mohamed. Yeye akawa mstari wa mbele kufungua kesi. Nyuma yake akawa aliyekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, anaitwa Salum Mwalimu, kafungua kesi mahakamani ya kwamba wakatoa hoja ya kisingizio tu kwamba maslahi ya Zanzibar hayapewi kipaumbele ndani ya Chadema. Hiyo hoja si ya kweli, lakini hoja ya kisingizio tu. Swala la msingi ni kitu gani wameiomba mahakama? Wameiomba mahakama eti mahakama itoe amri ya kuzuia shughuli zote za Chadema nchi nzima mpaka hiyo kesi ya msingi itakaposikilizwa, yani ikiwa miaka 10, ikiwa miaka mingapi, mpaka kesi itakapoisha, shughuli zote za Chadema, iwe ni mkutano wowote nchini, uendeshaji wa makao makuu ya chama, akaunti za chama, chochote kinachohusu Chadema kizuiwe. Sasa nataka kumwambia Rais Samia, nataka kuambia waliotumwa, hii mbinu nayo itashindwa. Safu yetu ya mawakili
imekwisha jipanga kwa mapambano mahakamani.
Kesi hiyo inakuja mahakamani tarehe 12 mwezi Mei. Nawaambia wanachadema wote, wapenda demokrasia wote, wote wanaotaka haki katika taifa letu, wote wanaoiamini Chadema ndani ya nchi yetu, kama ambavyo tumeungana pamoja kwenye kesi ya Lissu mahakamani, hatimaye amri ya awali imetoka. Lissu sasa haki yake ya kuletwa mahakamani tarehe 19, ataletwa tarehe 19 Mei mahakamani, tutakwenda kupambana mahakamani. Hivyo hivyo kabla ya tarehe 19,
Watanzania wote wanaoipenda Chadema
tuelekeze nguvu tarehe 12 kwenye kesi hiyo, tarehe 12 kwenye mapambano haki, ili haki itendeke. Katika hatua hii nimwambie tu Rais Samia, nimwambie na msajili wa vyama vya siasa kwamba hatua hiyo ya kujaribu kutaka kuzuia shughuli za Chadema, hatua hiyo tutakabiliana nayo kwa nguvu kubwa, kama ambavyo tumekabiliana na mbinu zozote haramu dhidi ya Chadema. Kwa hiyo ni mbinu
ya pili wanayoitumia. Mbinu ya tatu,
wamejaribu kutengeneza kinachoitwa mgogoro au mpasuko ndani ya chama. Wamejaribu kutaka Chadema tujione ndani yetu baada ya kuwa tumekushamaliza uchaguzi tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2025 pale Mlimani City. Chadema bado tujione mpaka leo kwamba kuna timu Mbowe, kuna timu Lissu, wakati mambo ya timu za uchaguzi yaliisha wakati wa uchaguzi. Sasa tuna timu moja inayoitwa timu Chadema.
Na kwa sababu tuna timu moja inayoitwa timu Chadema, uongozi mpya ulipoingia, kabla ya kuanza kazi yoyote, tukasema
tujifungie. Watu wengi mnafikiri tulijifungia tarehe 4 mwezi Februari Bagamoyo kwa sababu tu ndo tarehe ambayo ilikuwa kilele, tukafanya kikao cha kamati kuu. Lakini tulijifungia kuanzia tarehe 31 Januari 2025, na tuliamua kabla viongozi wapya hatujaanza, Tukae kwanza na viongozi waliokuwepo madarakani wa kitaifa, na kabla viongozi waliokuwa madarakani wa kitaifa, mwenyekiti aliyekuwepo, makamu mwenyekiti waliokuwepo, kabla ya hatua hiyo, katibu mkuu nikae na secretariat iliyomaliza muda wake na secretariat mpya, ili tupate mwelekeo wa pamoja. Viongozi wenzetu wengi wao na baadhi yao wakatuomba kwamba wangependa tuwaache wapumzike, na sisi tukaheshimu msimamo wao. Wachache tukakutana nao na kwa kweli tukaamua namna ya kusonga mbele pamoja. Sasa hivi karibuni wamejitokeza wachache juzi hapa waliokuwa secretariat ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wao, wamesema kwamba wanaondoka Chadema kwa sababu kuna ubaguzi, kuna udikteta, vikao havikai. Yaani watu tuliowaita kwenye vikao, sio tu vikao vya Februari, tumewaita kwenye vikao ikiwemo vikao vya watiania wa ubunge, na kamati kuu imekuwa ikikaa vikao, imekaa vikao mpaka tarehe 11 na 12 Machi, wakati kamati kuu inatakiwa ikae mara moja kila baada ya miezi mitatu, na hii kipindi cha miezi mitatu tushakaa mara mbili. Wanasema mambo ya uongo. Sasa mimi nataka niseme mambo mawili tu, kwa sababu huu nao ni mkakati wa kututoa kwenye no reforms no election. Kati yao kuna makundi mawili. Kuna kundi la watu miongoni mwao ambao wanatumika moja kwa moja na mfumo, baada ya kushindwa kutumika ndani ya Chadema, sasa wametangaza kujiondoa, wanakwenda chama kingine, waende. Sisi tutaendelea na mapambano mpaka kieleweke. Miongoni mwao vile vile kuna watu wanaosukumwa na upepo, walioaminishwa kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi, na kwa sababu Chadema haitashiriki uchaguzi, kuna chama cha upinzani kitainuliwa na watawala ili kipewe baadhi ya viti vya ubunge, ikipewe na ruzuku. Kwa wamepata tamaa, wakifikiri kwamba CCM hao na mfumo unawapenda sana. Nataka niwaambie hadharani, kwa sababu ushawishi huo utakuja mpaka hapa Bukoba. Nataka kuwaambia wakumbuke mwaka 2020 Rais Magufuli aliwaahidi waliokuwa wabunge wa Chadema wahame kutoka Chadema wahamie NCCR Mageuzi, na wakaahidiwa watapewa viti 20. CCM ikawacha kwenye mataa. Sawa nao mchezo ule ule wa Rais Magufuli ameamua kufanya Rais Samia. Sasa miongoni mwao wako wanaopita wakiwadanganya wanachama wa Chadema kwamba wanawaambia kwamba katika huko kuhama kwao hao waliotangulia wameanza, lakini wanasema kwamba nyuma yao yuko mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe, na wanasema kwamba anawafuata kwa ajili ya kugombea urais. Sasa mimi huwa kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu, nikitokea jambo lolote huwa napenda kabla sijasema chochote nipate haki ya kusikiliza wahusika. Nataka kuambia Bukoba, niliwasiliana na mwenyekiti Freeman Mbowe, na mwenyekiti Freeman Mbowe akanijibu yeye ameamua kupumzika siasa mwaka huu wa 2025. Hana dhamira ya kugombea ubunge wala udiwani wala uongozi kwenye chama chochote cha siasa. Kwa hii ni kauli ya mwenyekiti, lakini kwa sababu tayari muda umekwishaisha, nataka nihitimishe tu kwa kuwaomba Watanzania, kwanza tuchangieni kwenye tone tone. Ndugu yangu mmoja pale amesema tone tone. Naomba mshike simu zenu, sitatumia muda mrefu Ili kuacha hotuba muda mrefu kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Naomba mshike simu zenu, kwa sababu hii kazi ya kuzunguka nchi nzima inahitaji nguvu ya kila mmoja, na tunaomba nguvu yenu. Kesho tunakwenda Geita na bado tuna safari ndefu ya kuzunguka nchi nzima. Tuna mapambano ya mahakamani yanahitaji gharama, tunapambana na dola kila kona. Naomba tuchangie. Moja, changia moja kwa moja kwenye namba 0 7 4 4 4 4 6 9 6 9. Narudia tena, na tutakushukuru kabisa ukichangia hapo hapo, namba 0 7 4 4 4 4 6 9 6 9. Narudia kwa mara ya mwisho, namba 0 7 4 4 4 4 6 9 6 9. Dondosha tone lako, tone tone tone, lijae kuliko ziwa Victoria, lijae kuliko mto Kagera. Lakini pamoja na kutuchangia leo, mtaelezwa baadaye utaratibu wa kujiunga kwenye malipo ya kujirudia rudia, ili ikifika kipindi ulicholipa cha kujirudia isisubiri wewe tena kuanza kuingiza au kutaka kuchangia, mchango ukatwe moja kwa moja. Kwa heshima ya muda, naomba niishie hapa. Naomba nimwite makamu mwenyekiti wa chama Tanzania Bara, Mheshimiwa John Wegesa Heche aje kuzungumza nanyi wa Tanzania.
Haya, nyie wajukuu zangu wa haya, hamjambo? Kule nyuma hamjambo? Mko vizuri? Sasa mnisikilize. Mimi babu yenu nataka tuzungumze mambo ya nchi yetu. Ninawashukuru sana viongozi na kushukuru katibu mkuu, ninakushukuru Dr. Slaa na wengine wote, Mheshimiwa Lema na mwenyekiti wetu wa vijana. Jambo la kwanza la muhimu, katibu mkuu amezungumza kwa undani sana kuhusu njama za kijinga za dola ya CCM kufikiri kwamba wanaweza kuiua Chadema kwa sababu wameachwa na historia. Huko nyuma waliinyanyua NCCR, wakaiangusha, wakainyanyua CUF, wakiona kimesha kuwa chama kikubwa wanakiangusha, wakafikiri sisi Chadema tumeingia hapa kwamba sisi tunaweza kutumika. Wasahau. Na hiki chama sio ambacho unaweza kukiibulia chama mamluki eti ukakiangusha, haiwezekani. Na kwa sababu hawaelewi, nataka niwakumbushie historia ya Afrika Kusini. Afrika Kusini wakati wa mapambano ya makaburu dhidi ya watu weusi, Nelson Mandela alikamatwa na chama chake cha ANC kilikokuwa chama cha wananchi kikapewa majina mabaya na dola ya wazungu, kikafutwa. Wakaibua chama cha mamluki cha kina Chifu Buthelezi kinaitwa Inkatha Freedom Party. Wakapeleka wabunge wa Inkatha bungeni wakijaribu kuambia, sikilizeni, wakina Mandela wale tunapiga Chifu Guterres wako kwenye bunge lao, bunge letu. Wananchi sio wajinga. Kwa hiyo hao wanaotaka kupelekwa kuwa vibaraka wa CCM, sisi tumekataa kuwa vibaraka wa CCM.
Chadema tunayoiongoza mimi na Lissu tumesema tunataka uchaguzi huru na haki.
Uchaguzi huru na haki. Tusimame kwenye jukwaa, tukija Bukoba tukipata mbunge mmoja tuseme tunashukuru tumepata mbunge mmoja, ndiye wananchi wameamua kutupa.
Tukipata sufuri tuseme tumepata sifuri kwa sababu wananchi hawajaelewa sera zetu. Tuzidishe bidii, uchaguzi ujao
tutapata wananchi. Ndicho tunachotaka. Walituita kwamba njooni tujadiliane, tugawane majimbo. Tumekataa kugawana wabunge wa CCM, tunataka wabunge wa chama chetu wanaotokana na kura zetu.
Sasa hao vibaraka waende.
Tusipoteze muda wa kuwazungumzia. Nataka niseme na nyie wananchi mambo ya muhimu sana. Jambo la kwanza, kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Watakuja hapa wawaambie wale wanazungumza kuhusu uchaguzi kwa sababu wana uchu wa madaraka, alafu ni wajinga kweli kweli. Yaani wao, sisi tukitaka uchaguzi tushinde nchi, wanasema wana tamaa ya madaraka. Alafu ambao hawana tamaa ya madaraka wako madarakani tangu mwaka 61, miaka 63. Sisi tunaotaka madaraka miaka 5 tu wanasema tuna tamaa. Sisi na wao nani ana tamaa? Kwani hapa tunahubiri kanisa? Hapa tunawashawishi mtuunge mkono tuongoze nchi. Ndicho tunachokitaka, wala hatuna aibu. Tunataka tuongoze nchi hii, tuweke sera zetu, tubadilishe maisha ya wananchi. Ndicho tunachokipigania. Sasa tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi kwa sababu ndio maisha yetu.
Katiba yetu hii mbovu hii pia ibara ya 8 inasema hivi:
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata mfumo wa vyama vingi, ni nchi ya kidemokrasia inayofuata mfumo wa vyama vingi. Na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote. Nisikilize vizuri, hiyo ya kwanza,
kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka, kwamba Rais Samia madaraka aliyonayo yanapaswa
kutokana na nyie. Hayo ni madaraka yenu, nyie ndio mnaokaimisha kwake sehemu ya madaraka yenu. Mbunge madaraka aliyonayo ni ya kwenu. Badala ya wananchi wa Bukoba, wananchi wa Kagera, wa Karagwe, wananchi wa Kyerwa, wananchi wa Arusha, wa Tarime, wote twende bungeni kujiwakilisha. Hakuna jengo la kutosha kutuwakilisha.
Tunachagua mtu mmoja kwa niaba yetu aende. Ndio katiba inavyosema kwamba nyie ndio msingi
wa mamlaka. Diwani nyie ndio mnamchagua, anapaswa kuwawakilisha nyie. Namba B, lengo kuu la serikali hilo ambalo msingi wa mamlaka yako ni nyie, lengo kuu la serikali hiyo itakuwa ni ustawi wako, itakuwa ni ustawi wa wananchi. Inasema hivyo katiba. Lengo kuu la serikali ni ustawi. Unaposema lengo kuu, ina maana lengo namba moja itakuwa ni ustawi wa maisha yako. Sasa nikisema ustawi, nyewe wa haya si kama mnanielewa. Ustawi maana yake uishi vizuri, utibiwe vizuri, ulale kwenye nyumba nzuri, uendeshe gari, utibiwe vizuri, mtoto wako asome vizuri, ndio ustawi. Utembee kwenye barabara nzuri. Hilo ndio lengo kuu la serikali, kufanya wewe ustawi. Na si inasema hivi, serikali itawajibika kwa wananchi. Nikisema itawajibika, mnaelewa kwamba itapaswa kuwatii nyie.
Mnachosema ndio ifuate. Sasa ndugu zangu,
Ukichukua Burundi, ukichukua Uganda, ukizichanganya kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu 945,000. Yaani hizo nchi tatu hazitufikii kwa ukubwa.
Mkoa wa Kagera, mkoa wenu huu, una kilomita za mraba
35,636, 686. Nchi ya Rwanda ina kilomita za mraba 26,333. Yaani nyie ni wakubwa mara mbili ya Rwanda. Sasa nchi hii Lema amegusa kwa kidogo rasilimali, kwamba leo mkoa wa Kagera ni mkoa wa tatu kwa umaskini kwenye nchi hii. Nchi hii Mwenyezi Mungu ameijalia kila kitu, na Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao. Inahitaji ardhi. Ardhi nimewaambia tuna kilomita za mraba 945,000 na hakuna kipande hata kimoja chenye jangwa. Ardhi tunayo. Na jambo la tatu, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi hii ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania, pale Mererani Arusha. Ni nchi ya kwanza Afrika kwa kuwa na ziwa lenye upana kuliko yote, la pili duniani, ziwa Victoria liko hapa kwenu. Nchi ya kwanza Afrika yenye mlima mrefu kuliko yote wenye theluji juu yake, wa pili duniani baada ya mlima Everest. Nchi ya kwanza yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika nzima, la pili duniani. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Ukianzia kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Karagwe ni, ukienda Bukombe ni dhahabu, Kahama ni dhahabu, Nzega ni dhahabu, Mbeya ni dhahabu, kila kona ni dhahabu. Nchi ya tatu kwa dhahabu nyingi. Ukija kwenu hapa Ngara hapa kuna madini yanaitwa nickel na cobalt
yanayotumika kutengeneza injini za ndege na betri za simu mnazotumia, yanatoka Tanzania, yanatoka Kagera. Nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote dunia nzima. Ukichukua mbuga ya Serengeti, Ngorongoro, Katavi,
Ruaha, Mikumi, taja zote, ukiziunganisha pamoja ni kubwa
kuliko nchi ya Rwanda na Uganda ukizichanganya. Mbuga ya Selous iliyoko Tanzania ni kubwa kuliko,
ina kilomita za mraba 66,000. Nchi ya Uholanzi ina kilomita za mraba
44,000.
Mbuga ya Selous ni kubwa kuliko nchi ya Uholanzi. Tuna chuma pale Mchuchuma na Liganga, Ludewa, Njombe, tuna chuma ambacho tunaweza kuchimba miaka 100. Tujengee nondo, tuuze nchi za nchi, tuuze. Tuna makaa ya mawe, tuna madini ya uranium yako Selous na Singida yanayotumika kutengeneza mabomu ya nuclear yako Tanzania. Tuna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Tuna bandari, urefu wa bahari
yetu ni kilomita 1600 kutoka Mtwara mpaka Tanga na nautical maili 200 kuingia ndani.
Mwenyezi Mungu ameijalia nchi hii kuliko nchi yoyote kwenye dunia hii. Rais wa Brazil wa zamani na wa sasa Lula da Silva alisema Mungu ni Mbrazili, ametupendelea sana. Nikasema huyu haijui Tanzania. Katikati ya utajiri wote huu watu wetu ni maskini, vijana hawana kazi. Bob Marley kwenye wimbo wake wa Rat Race
anasema in abundance of water a fool is thirsty, katikati ya wingi wa maji mjinga anakuwa na kiu. Tanzania katikati ya utajiri mjinga ni maskini.
Tumefanywa maskini kwa makusudi na watu waovu. Mtoto wako anakwenda shule anafundishwa panzi ana miguu mingapi, mtoto wa India anafundishwa.
Nchi inauzwa, mnaambiwa mpaji Mungu, kwamba huyu Mungu aliyetuweka kwenye nchi ya asali na maziwa, akatuwekea ziwa Victoria, akatupa dhahabu, alitaka tuwe maskini? Huyu Mungu angetaka tuwe maskini angetuweka jangwani, asingetuweka kwenye nchi kama hii. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne, takuwa nawakumbusha kila mara: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Ardhi tunayo. Ardhi ndio inayobeba dhahabu, inayobeba tanzanite, inabeba kila kitu, inabeba maji. Watu tunao milioni 63. Tunachokosekana kwenye nchi hii ni siasa safi na uongozi bora. Ndio maana tunazungumza kuhusu uchaguzi ili tupate uchaguzi huru na haki, mpate siasa safi na uongozi bora, muweze kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Na ndugu zangu wa Karagwe, tunapotaka mifumo ibadilike, hatutaki kupendelewa. Tunachotaka ni kwamba kuwe na fair play. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga refari anakuwa Manara, hiyo mechi itaharibika. Uongo kweli? Tunataka mfumo huru wa uchaguzi ili hata Chadema ikija ikiwaahidi uongo isipotekeleza, wananchi muisubiri kwenye uchaguzi, muipige chini, mweke mtu mwingine ili heshima iwepo. Ndicho tunachopigania. Sasa wananiongezea hapa rasilimali. Tukitaka kutaja rasilimali tutataja nyingi mno. Sisi ni matajiri, tunakosa siasa safi na uongozi bora. Hebu fikiria hivi, mlisikia kuhusu bandari, uongo kweli? Oh, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka, bandari zinaondoka. Ni kweli bandari zimeondoka, zimekabidhiwa kwa Waarabu wa Dubai kupitia DP World milele mpaka kiama. Na sio bandari tu, viwanja vya ndege vimekabidhiwa kwa Omani, misitu yetu imekabidhiwa kwa Saudi Arabia, kila kitu. Yaani huyu mama alipoingia akakuta sijui Mkapa aliuza dhahabu, sijui Kikwete akauza mbuga, sijui Mwinyi akauliza nini kimebaki, akaambiwa kilichobaki ni bandari, na mimi nauza hizo hizo. Sasa hebu fikiria hivi, kama sio tatizo la uongozi, wewe una bandari. Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Uongo kweli? Yaani sisi tuna bandari, maji ametupa Mungu bure. Unachohitaji ni kujenga kitu kinaitwa gati. Gati ni stendi, yaani ni sehemu ya kupaki meli ili ishushe mizigo. Hiyo bandari wamejenga wazungu kabla ya uhuru kusombea mizigo yao, ilikuwepo. Unachohitaji ni kuiendeleza tu, ipo. Tunazungukwa na nchi sita landlocked. Nikisema landlocked, unajua nyie Wahaya mlisoma zamani Shomile, sasa hivi hamna elimu hapa. Sasa msikilize niwafundishe babu yenu, sawa sawa. Yaani nikisema landlocked, tunazungukwa na nchi sita landlocked. Yaani tunazungukwa na nchi sita ambazo hazina mlango wa bahari. Tunazunguka na Rwanda, haina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Uganda, haina mlango wa bahari. Tunazunguka na Kongo, Zambia. Tunazungukwa na Burundi. Tunazungukwa na Sudani. Hizo nchi zote, mtu akilima kule Rwanda, akiiba, akiua, akinunua gari kutoka Japan, inapita kwenye maji yako. Maji Mungu amekuwekea wewe ni kujenga tu gati pale, uweke watu wako, ikipita hapo unaingiza mpunga, unaingiza hela. Yaani hilo ni duka ambalo haliishi leo wala kesho, mpaka dunia itakapoisha. Mungu amekuwekea wewe. Hawa Waganda wakiwa wanasafirisha mizigo yao, si ndizi, si kahawa, si wanasafirisha kahawa kwenda nje, hawana mlango wa bahari, sitapita kwetu. Kwanza ikiingia tu kutoka Uganda kwenye lori, inaingia kwenye kituo cha mafuta cha Tanzania, hela imetoka Uganda imeingia kwenye kituo cha mafuta. Yule mwenye kituo cha mafuta anamwajiri kijana wa Kitanzania. Yule kijana akipata hela anajenga, fundi anapata hela, hela inatoka Uganda inakuja hapa.
Maji yetu tunaingiza yale. Kongo hivyo hivyo, Zambia hivyo hivyo, na nchi zote zinazotuzunguka ambazo zina mlango wa bahari. Eti hiyo bandari Rais Samia
Ameingia ameikabidhi kwa Dubai. Dubai ni jangwa. Mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000, 1, 2, 3, 70, wanatembea wanaokota dates, wanaokota tende
jangwani mwaka 61. Sisi tunapata uhuru, wanatembea pekupeku Waarabu jangwani wako 70,000.
Nyie manispaa mko wangapi chifu? Yaani nyie
mko 200,000, mko wengi kuliko walivyokuwa mwaka 61. Sisi tunapata chuo kikuu mwaka 63, hawajajua hata kujisaidia kwenye choo, hakuna choo. Wamefanya uvumbuzi wao wa mafuta pipa la kwanza mwaka 69. Leo wako milioni 3, sisi tuko milioni 63. Kwamba sisi watu milioni 63 ni mandondocha, hatuzai mtu yoyote mwenye akili wa kuweza kusimamia bandari, tumekabidhi kwa watu milioni 3. Hivi nyewe Wahaya mnanielewa? Mnaelewa ninachosema? Tuna nchi hapa.
Tukisema haya
hawa wanatumwa kutupiga.
Hawa ni wakuhurumia. Mimi nilikuwa bungeni, mshahara wangu afande ni milioni 12 kwa mwezi. Posho sitting allowance 430,000, ambao wewe ni zaidi ya mshahara wako kwa mwezi. Kwa tunasema haya mambo, hebu fikiria hivi.
Fikiria hivi. Uwanja wa ndege wa Kia aliujenga Mwalimu, leo umekabidhiwa kwa serikali ya Omani kuuendesha. Mtalii akitua Tanzania analipa dola 55, akiwa anainuka analipa dola 55, kwa kutua na kuondoka dola 110. Piga kwa bei ya sasa anaacha shilingi 300,000. Uwanja uko pale, hauishi leo hauishi kesho, eti sisi hatuwezi kukusanya, tumekabidhi Omani ndio wakusanye watugawie, nyingine wapeleke kwao. Tukiwa bungeni, wakati SGR inataka kuanza kujengwa na bwawa la Mwalimu, mimi nilikuwa waziri nishati, nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Nikamwambia Rais Magufuli wakati ule kwamba Rais Magufuli, umetangaza kujenga mradi wa bwawa la Mwalimu, nitahitaji nondo, ni chuma, na Watanzania hawana ajira. Sisi tuna chuma pale Ludewa. Mwenyezi Mungu ametuwekea mlima wa kuchimba chuma miaka 100 unaitwa Liganga, alafu kilomita 50 akatuwekea makaa ya mawe ya kuyeyusha hicho chuma, alafu pale Iringa akaweka mchanga wa kusafishia hicho chuma. Hatuagizi kitu chochote kutoka nje ili tupate chuma chetu. Nikamwambia kwanza tujenge kiwanda chetu cha chuma ambacho kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000. Kumbukeni kwamba hii serikali ya CCM
tangu uhuru mpaka leo imeajiri watu 520,000, yaani chini ya 1%. Askari wote, si walimu
wako 520,000. Sasa hicho kiwanda peke yake ambao wangepata direct employment wako 60,000. Bado hujazungumzia makampuni ambayo yangefanya subcontractors, yatakayolisha si chakula, yatakayopeleka karatasi, yatakayowapelekea
matairi ya magari. Hujazungumzia hayo makampuni yangeajiri watu kiasi gani. Direct employment watu 60,000. Nikamwambia ukishajenga hiki kiwanda, na kilikuwa kinaenda kujengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3 ambazo ni trilioni 7.8, alafu kingetutengenezea
chuma cha miaka 100 ambacho tungewauzia Wakenya, tungewauzia Waganda, tungeuzia kila mtu, na sisi wenyewe tungetumia kujenga. Kaambia jenga kwanza kiwanda chako, alafu ingia mkataba na hao wanaokuja kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Unawaambia bana, nataka unijengee bwawa. Ndio sio? Anasema ndio. Shilingi ngapi?
Trilioni 3. Sawa, mkataba tunasaini, lakini chuma chote
nunua Tanzania, kwa sababu tuna sheria ya local content. Kwa unampa pesa kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu ndani ya nchi yako. Yewa haya, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri?
Maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba leo serikali hii mwaka jana peke yake tumeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2 ambazo ni trilioni 3 za Kitanzania. Huo ni mwaka mmoja tu. Mwaka jana hivyo hivyo, mwaka uliopita.
Humu ndani, badala ya kuzitoa kwenda nje zingebaki ndani ya nchi. Kijana ambaye angeajiriwa pale kwenye kiwanda angekuwa anafanya kazi kiwandani, akitaka kujenga anamwajiri kijana wa Kitanzania amjengee. Huyu kijana akipata hela ananunua kitanda kwa kijana wa Kitanzania. Huyu kijana akipata hela anamwagiza bodaboda amletee ubao. Yule bodaboda akipata hela anakunywa chai kwenye mgahawa wako. Pesa inazunguka miongoni mwetu. Wamekataa, wanatoa hizo pesa zinaenda kuajiri watu nje ya nchi.
Wana akili hao wa kuendesha nchi? Wana akili ya kuendesha nchi yao?
Leo unaenda kwenye migodi, nenda kila sehemu, nenda Chunya, nenda Bwanga, nenda Nyarugusu, wamejaa Wachina wanachimba dhahabu, wakipata hizo fedha wanaenda kujenga nchi yao. Lakini unasikia ripoti ya CAG inasema kwamba kwa mwaka wa fedha mwaka jana peke yake serikali imepata hasara ya bilioni 571 kwa matumizi yasiyokuwa na tija. Hizi fedha Mchina anakuja na bilioni 2 anapewa mgodi kwa sababu vijana wa Kitanzania hawana mtaji. Ungechukua hizi fedha ukawapa vijana hawa wa Kitanzania wanaoingizwa kwenye mashimo na Wachina. Si vijana wa Kitanzania wanaingia kuchimba, Mchina akipata dhahabu anaenda kwao. Ungewapa mitaji hiyo ya bilioni mbili mbili kwenye hizi fedha mnazopoteza,
wakachimba, hizo fedha zingebaki ndani ya nchi. Huyu kijana angejenga guest house, angekuajiri wewe, wewe ungepata fedha, ungenunua sukari kwenye duka la mwenye sukari, fedha ingezunguka miongoni mwetu, ingetengeneza ajira, inakwenda kuajiri watu kule.
Miaka ya 70 Mwalimu Nyerere alijenga viwanda vya General Tyres vya matairi. Uongo kweli? Mimi nimekuwa baba yangu ana gari ya Land Rover, tunatumia matairi ya Tanzania. Maana yake unapotaka kutengeneza uchumi wako lazima uwe na kitu kinaitwa basic industry za kuajiri watu wako, ili uzuie pesa zisitoke nje. Kwa sababu nisikilizeni, hivi kwa nini mto
huwa haujai maji lakini ziwa linajaa maji? Kwa sababu mto unapitisha maji tu. Hata ukiwa mkubwa kiasi gani unaweza kufurika, lakini mafuriko yakiisha maji yanaisha. Lakini ziwa lina uwezo wa kushikilia maji muda mrefu, kwa sababu lina uwezo wa kuhold maji muda mrefu. Ndio
principle ya uchumi. Kama wewe ukipata pesa kwa watu wako unazitoa nje kwenda kununua hata magunia ya kubebea viazi, ambayo tulikuwa tunalima mkonge Tanga, tunalima mkonge Mtwara, tunalima mkonge Lindi, tunatengeneza magunia yetu, pesa inabaki ndani ya nchi. Leo tunaagiza kutoka India. Ina maana pesa ya kubebea ndizi, mkungu wa ndizi ukiwekwa kwenye magunia inatoka hapa inaenda kutengeneza ajira India, badala ingebaki
ndani ya nchi yetu. Utatengenezaje uchumi? Hivi mnanielewa? Utatengenezaje uchumi hapo? Tulia kama mimi hapa nakamua mpaka saa 12:30. Tulia kabisa.
Punguzia vimemo, mnanichanganya changanya. Peoples!
Leo nchi hii,
kila kona ya nchi hii kuna bodaboda. Uongo kweli? Hizi bodaboda zinahitaji tairi. Mimi nimekuwa baba yangu ananunua tairi za General Tyres. Leo bodaboda ikiisha Kayanga, tairi ikiisha Kayanga, pesa inatoka Kayanga inaenda Guangzhou China kutengeneza ajira. Hawawezi kutengeneza hata kiwanda cha kutengeneza tairi ya bodaboda. Utapataje pesa ya kuajiri watoto wako? Ndio maana alikuwa anazungumza hapo mwenyekiti wetu wa vijana, serikali hii inakusanya
mapato ya trilioni 1.4 kwa mwezi, bilioni 900 wanalipa deni la taifa, bilioni 500 inaishia kwenye mishahara. Ndio maana hata wakandarasi nchini hawawezi kulipwa kwa sababu hao wazungu wasipoleta pesa za development hawana hata shilingi 100 ya kuchimba barabara. Nchi gani hiyo? Nchi gani hiyo ambayo tuna asali na maziwa, tuna watu ambao hawezi kusimamia
rasilimali zetu, tunakuwa maskini, umaskini wa kutengeneza. Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo manne: tunahitaji watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Nchi hii haina siasa safi wala uongozi bora. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi ili Watanzania mpate siasa safi, muweze kunufaika na rasilimali za nchi yenu. Tunaomba mtuunge mkono.
Mtunge mkono. Wangapi mnasema kwamba mko tayari kupigana na Chadema mpaka tupate mabadiliko ya sheria ili tuweze
kusimamia uchaguzi? Asante sana. Rais Samia, hatuhitaji upendeleo kutoka kwako. Tunachohitaji ni tume ibadilike. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao Omar Ramadhani Mapuri, katibu mwenezi wa CCM na waziri ni kamishna kwenye hiyo tume. Sisi ni wajinga? Watumia hao vibaraka wanaowatumia, sio sisi. Chama chetu hakitashiriki huo uchafu mpaka tutakapobadilisha. Na iko hivi, huu mwangu hawana uwezo wa kuuzima. Hao watu wanaowapa vifedha wanazunguka wanafanya ujinga, ni kujaribu kuzima huu mwangu. Huu mwangu hauzimiki bana. Yaani iko hivi, Kanisa Katoliki, Baraza la Maaskofu limesema hivi, tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ili pawe na huru na haki. Maana yake wamesema hivi, wao wanatumia lugha ya laini, lakini walichosema ni kwamba no reforms. KKKT wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi ndio uchaguzi ufanyike. Maana yake
wanasema no reforms. Wakina Sheikh Ponda,
Shura ya maimamu wamesema tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi, bila hivyo uchaguzi utakuwa na fujo. Wanachosema ni no reform.
Mzee Warioba, waziri mkuu, makamu wa rais
amesema kufanyike mabadiliko ya uchaguzi. Mzee Butiku amesema mabadiliko. TLS imesema. Sasa nani amebaki? Wamebaki CCM na vibaraka wao, wanatuambia twende kwenye uchaguzi. Sisi tumesema hakuna uchaguzi nchini mpaka kieleweke.
Sasa walimkamata Lissu wakifikiri
wakimweka ndani tutarudi nyumbani pale twende kulia. Tumesema hivi, Lissu yuko ndani, tunawawashia moto mpaka kieleweke.
Na ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa.
Chadema ni matumaini, Chadema ni hope, Chadema ni maisha yako. Chadema ndio itakao. Sikilizeni ndugu zangu, Norway, kanchi ka Norway kana bahari ndogo kuliko sisi. Mwaka jana wamefanya uvuvi kwenye bahari kuu, wamevua samaki za dola bilioni 9.7 ambazo ni trilioni 30 za Tanzania. Yaani bajeti yetu ni trilioni 54 maoteo, tukiwemo mikopo, si misaada, wazungu watatupa trilioni 54. Wao wamefanya uvuvi bahari kuu peke yao trilioni 30, asilimia 80 ya bajeti yetu. Sisi tuna bahari kubwa kuliko wao. Tungekuwa na watu wenye akili tungevua kiasi gani? Wachina wanakuja hapa leo, watu dunia ime advance, watu wanafuga, hawategemei samaki wa Mungu peke yake, wanafuga kwa keji. Eti tuna halmashauri ambazo zinajenga vistendi, wanasubiri mabasi yaje yaingie humo. Unakuta halmashauri ina mkurugenzi, ina si nani wa fedha, ina watu zaidi
ya 20, eti wataalamu, eti wanabuni, alafu hao
watu kwa mwaka wanahangaika na ushuru wa ndizi, si wanahangaika na nini, wanahangaika si na stendi, si wanahangaika si na nini. Kwa mwaka na bodaboda unakuta wanakusanya makusanyo ya shilingi bilioni 1. Alafu unakuta Mchaga mmoja na duka Kariakoo, yeye na mke wake kwenye hilo duka wanakusanya kwa mwaka bilioni 4. Sasa kwa nini tusiuze hizi halmashauri tukawa duka la Wachaga tu watakusanyia kuliko hizi halmashauri?
Hivi mnanielewa
vizuri? Tunaongozwa na wapumbavu, ndio maana tukiambia yanatukasirikia. Sasa kwa mfano hii Kagera hii halmashauri zote zimezungukwa na ziwa. Hapa tungekuwa na watu wenye akili kwenye halmashauri, kungekuwa na kitu kinaitwa cage. Leo dunia imeadvance, samaki wanafugwa kwa cage, kwa vizimba. Halmashauri zingewekeza mitaji humo, wakaweka vizimba, wakajenga viwanda vya samaki, wakazalisha samaki kwa wingi. Kwanza wangewapa ajira, halmashauri zingetengeneza ajira, zingepata mapato kuliko yanayohangaika kwenye ndizi na vitunguu. Leo mtu wa Kagera unalima kahawa, Nimeingia kwenye Google, ingieni kwenye Google. Soko la dunia leo, kilo moja ya kahawa.
Kwanza niwaambie nyiwe haya, Lema aligusia kidogo. Kahawa ni the most traded commodity baada ya
crude oil kwenye soko la dunia. Yaani baada ya mafuta, kitu kingine kinachouzwa zaidi dunia namba 2 ni kahawa. Kilo moja ya robusta leo, ingieni kwenye Google, andika the price of coffee in the world market today
ni dola 8.43. Dola 8 ukichukua mara shilingi 27,000 mara 2700 kwa dola ni shilingi 24,000 kwa kilo moja. Hiyo ni robusta. Arabica ni dola
5.43 kwa kilo, ambayo ni karibia shilingi 17,000. Ndio maana Waganda wanakuja kununua kahawa hapa, wananunua ile mnaita butura shilingi 13,000. Uongo kweli? Kwa kilo. Lakini nyie mnauza hapa shilingi ngapi? 5,000. Sasa Waganda wanaonunua kahawa kwa bei juu kuliko nyie hawana hata bandari, wanategemea bandari yetu ndio wapitishe hiyo kahawa. Si kama mnanielewa hivi?
Mnaelewa nyie? Tatizo la nchi hii ni siasa safi na uongozi bora, na tatizo hilo tutaliondoa tukipata tume huru ya uchaguzi. Ndio maana
tumekuja hapa tunazungumza kuhusu uchaguzi, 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 kwa sababu uchaguzi ndio madini yetu yatalindwa. Kupitia uchaguzi ndio kahawa yako italindwa. Kupitia uchaguzi ndio utalala kwenye kitanda kizuri. Kupitia uchaguzi
ndio mtoto wako atapata elimu bora. Elimu matope hizi zinazotolewa
kwenye haya madarasa. Mama yake Juma alilima shamba la migomba. Baba yake Juma alikwenda sokoni. Juma anacheza mpira. Baadaye maswali, mama yake Juma alilima nini? A, kahawa. B,
migomba. C, miti. Akiweka B migomba tiki.
Baba yake Juma alifanya nini? Si nini? Tiki. Juma alicheza nini? Mpira tiki.
Matope tupu. Wazungu wanafundisha watoto wao namna ya
kuchimba dhahabu yenu. Wachina wanafundisha watoto wao kuwa aggressive. Nyie mnafundishwa mama yake Juma anapika matope.
Tunahitaji watu watakaobadilisha nchi. Tumechoka na miaka 63 ya ujinga wa CCM kwenye nchi.
Bukoba mnanielewa? Bukoba
mnanielewa? Umaskini wetu ni wa kutengeneza. Umetengenezwa kuanzia kwenye elimu, umetengenezwa kwenye ujinga mwingi. Ndio maana watu ambao tulikuwa nao, watu wetu wameuawa.
Nchi hii, chama hiki, watu wengi wamesonga mbele ya haki kwa kupigania chama hiki. Leo watu hao wanalipwa, alafu wanajifanya wanaweza kutoka wakaja wakazungumza na nyie wakifikiri nyie hamna akili. Usikubali ujinga huu. Tunachohitaji Samia, weka tume huru ya uchaguzi, Lissu asimame hapa na wewe usimame hapa, dakika 90 zipigwe na wananchi.
Tukupeleke nyumbani saa 12 asubuhi. Umeharibu sana nchi hii. Hii sio nchi ya kwenda
kukopa misaada kutoka nje. Hii ni nchi ya kutoa misaada duniani. Hii ni nchi inaweza kutoa ubunifu. Hii ni nchi ambayo kila mtu anapaswa kuwa kwenye kiwanda, anapaswa kuwa mgodini, anapaswa kuwa ziwani, anapaswa kuwa kwenye mashamba anafanya kazi. Tunawezaje kuwa na nchi ambayo tunaagiza ngano ya kula kutoka nje, wakati mwaka 60 Mwalimu Nyerere ameanzisha mashamba Basotu ya kulima ngano? Tunachukua bilioni
360 za Watanzania, tunaagiza ngano
mpaka kutoka Saudi Arabia jangwani. Vijana wa Kitanzania wanachohitaji, uwape trekta, uwape mitaji, uwape shamba, uwahakikishie bei, walime wapate fedha, wajenge, watajirike. Tunaagizaje
sukari kutoka nje? Vijana wetu wanachohitaji ni kuwapa mitaji, kuwapa trekta, walime wenyewe wajitajirishe. Tunachukua fedha ndani ya nchi,
tunaagiza mpaka tomato sauce kutoka nje, wakati nyanya zinaoza Karagwe, hazina pa kupelekwa.
Unakwenda kwenye maduka yamejaa juisi za Ceres kutoka Afrika Kusini, wakati wa haya wanavuna.
Hata kusindika kwa sababu hamna viwanda.
Tunaongozwa na watu wasiokuwa na ubunifu, wasiokuwa na akili. Tuungeni mkono
tubadilishe nchi. Tupeni nchi hii miaka 5, tukishindwa tuondoeni.
Tupeni nchi hii tubadilishe maisha ya watoto wenu. Wewe unapenda uendeshe gari kama mimi ninavyopenda. Unapenda uishi kwenye nyumba nzuri. Tungekuwa binafsi, tungejadiliana na sisi tugawane vyeo. Mimi nimekuwa mbunge na pale Tarime huwezi kunishinda. Haki ya Mungu hakuna wa kunishinda, hajazaliwa. Na wahakikishia.
Lema amekuwa mbunge, Mnyika amekuwa mbunge, Slaa amekuwa mbunge. Tunajua utamu wa ubunge.
Mbunge mshahara ni milioni 18. Mbunge anaingia kazini asubuhi saa 3, anatoka saa 6. Anaingia saa
12, saa 11 anatoka saa 2. Siku imeisha.
Ukisikia mbunge anaambiwa semina, mbunge akienda semina, semina si ni mafunzo. Mbunge hakai bure. Yaani unaenda kumfundisha, lazima umlipe ili umfundishe.
Yes, mnalipa ada ili mfundishwe. Ukisikia spika anasema saa 7 kamili tukutane ukumbi wa Msekwa kwa semina,
hapo 350,000 imeingia kwa dakika hata 2.
Mbunge ana posho inaitwa makalio, yaani makalio ya mbunge
hayakai bure, yanaumia, lazima yalipiwe kwa kukaa kwenye kiti. Inaitwa sitting allowance. Mbunge akipiga chafya DJ umehongwa. DJ umehongwa. Sogezee gari yetu ile tumalizie. Gari zetu zile wangesogeza huku magari yale. Wasogeze magari yetu yale. Sogeza magari. Sogeza magari yale ya kwetu. Sasa magari yetu yale wangewasha. Haya, sogeeni hapo, gari isimame hapo. Kata hiyo waya hapa. Kata hapo, gari ingia hapo. Hiyo waya, gari ingia. Vunja gari. Haya, naona imewaka vizuri. Sasa nilikuwa namalizia. Mbunge hakai bure. Mbunge analipwa kila kitu. Mimi na Lema tunajua utamu wa bunge. Ukipiga chafya unaenda kutibiwa nje. Sisi tungekuwa wa kwanza kupigania. Tumekataa kwa sababu tunataka mabadiliko kwenye nchi. Mnanielewa vizuri? Ndio maana tumekuja tunasema no reforms,
no election. Bila mabadiliko
hakuna uchaguzi. Na tumekuja na form zinaitwa petition. Naomba zile form za petition. Naomba form za petition. Tunataka kila mtu ajaze. Hizi form ni petition. Hiyo ni kizungu. Wahaya mlikuwa mnajua kizungu zamani, sasa hizi mmechanganyikiwa. Kwa Kiswahili inaitwa madai. Tunataka Watanzania milioni 15 wajaze hapa.